Meru alichagua gavana akidhani atapiga Kawira, but saa hii bado hakuna mwangaza. Nairobi Johnson bado anasaka ja kwa government inanunua curtains za 10 million. Wejiulize akina nani wanabebwa mapasia. So Zakayo, ni route O gani unatupeleka? So mi naitwa Cricket Rights. Cricket Rights ni spoken word artist. Kesho ni 25th. Tunaenda kukumbuka mashujaa waliouliwa, walio tulinyanyaswa, yani waliopigwa. Tunaenda kuwakumbuka kesho, tuko streets. Tunaenda pia kukumbusha serikali that the sovereign power belongs to the people of Kenya, na pia tunaenda kupigania katiba yetu kwa sababu kumekuwa na hizo tunauzua uoga ati kutakuwa na restrictions pia za stories kama kupost wasanii, kuna restrictions pia kwa finance bill, sijui wa KRA wana check your accounts. So kesho tunatokea na tunatokea tu mapema, si kukumbuka tu na ni pia kulinda katiba yetu ya Kenya, kwa sababu tusipoilinda nani mwingine atailinda? Tupatane kesho kwa street. Hizi mimi ziita psyops, psychological operations. Lazima like wa try kututisha. Juu first ukiangalia article 37 inatupe haki ya kuandamana. So kwa hivyo kujaribu kusema kesho watu wasitokee street, hiyo ni kujaribu kupinga katiba yetu yenye sisi kama Wakenya 2010 ilipitishwa. I think kuna line mi husemanga, justice is a commodity only affordable by the rich. Sadly. But kusikia mtu kama Murkomen akisema wanataka kuongea na hizo familia yenye watoto wao waliuliwa. Okay, unaweza fanya hizo compensation juu obviously that's what in their mind, kuwapea pesa, ukidhani pesa itaosha maybe the trauma and all that. But again, si compensation tu, ni justice. Wenye waliwaua wameshikwa, wenye waliwaua wako wapi? Wako ndani, katiba inatekelezwa. I think it's a matter of us maybe kufightia more of nini, more of our say, si compensation tu, like justice ipatikane, like hawa say wenye waliwaua wanajulikana. It's about hawa say tuone wako ndani wamefungwa. Yeah. If kama mimi sahi wala hivi nikiwa na 1 minute ya kuongea na Orezo, ayo namwambia tu resign. Namwambia tu resign. Siwezi mwambia mambo mob. Ameshindwa kutekeleza katiba. We resign. Kitu inani make angry nikiamka kama Kenyan citizen, kuona watoi wakifukuzwa kwenda home, school fees kwa state yenye inaweza offer free education, kusikia msee anafungiwa nyumba, msee mwenye gava inafaa kuprovide kwa article 43, una get, kuona wasee jobless, kuona maboys wakiibia wasee wengine. Kitu pia inanijamisha zaidi ni kukumbuka kama June 25th tumekuwa tukilia justice for akina Rex, akina Kasaine, akina Denzel Omondi. Then jana juzi tumekuwa tukibonga justice for Boniface Kariuki, justice for Ojwang, justice yenye ijaipatikana for akina JM Kariuki, justice ijaipatikana for akina Karemi Nduthu. So kitu inanikatisia ni ati still tuko zile enzi. Tuko bado kwa ile fight ya kina Kimathi. Hiyo ndio kitu inanikatisia, land, food na freedom. Kwenye wanaandamana kesho, tusiuziwe tu uoga, wacha wasee tutoke. Na kwa msee maybe amepewa kadhao mahali ya kama haribu protest, we kula do, lakini pia unaweza beba bendera yako pia, wakidhani na kuja kuvuruga wase wanaandamana, usimame na Wakenya wenzako. Tunateteana sisi wote, na maandamano ni haki yetu, na tusiimbe tu haki yetu, na tutaki like lazima pia tunakuwa responsible pia. So ni tutokee kesho street, tuchungane pia, tusikubali pia wasee washikwe kifalafala, na pia amani tu pia itambe. So unafeelaje sasa zenye Orezo wako anakuongoza national anthem na tujenge taifa, alafu Mukuru kwa Njenga anabomolewa? So Mr. President, ni route O gani unatupeleka?